Hiyo hapa muone. Mungu yupo, hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi kugenini.
Machi kama mna machi kwenye sherehe bwana. Machini kama mna machi kwenye sherehe.
Tabia na hulka zile za kibinadamu, hatuchunguzi uvumbi wa kushikwa wale wa Moabu, piga hesabu mara mbili.
Tena.
Tutaweza ibada wimbo wake
Namna hiyo vigelegele tafadhali. Niliomba hilo kutano la huko nyuma naomba liwache maharusi waje peke yao tafadhali. Hilo kutano la huko nyuma naomba liwache maharusi waje peke yao. Mabinti mnapaswa kuwa flexible bwana. Hata tukibadilisha wimbo wewe kanyaga. Usichoke. Namna hiyo Kitiba na Imani. Wakiingia katika ukumbi wa sherehe yao adhimu sana. Haijirudii jamani. Tuwaruhusu wafurahie. Vigelegele tafadhali.
Tabia na hulka zile za kibinadamu, hatuchunguzi uvumbi wa kushikwa wale wa Moabu, piga hesabu mara mbili.
Oh.
Tutaweza ibada wimbo
Asante, asante, asante DJ, asante DJ. Asante DJ. Asante, asante, asante DJ. Asante DJ. Hii ni sherehe ya Sefania na nani jamani? Na Imani, si ndio? Na ndio watakao tufungulia sherehe. Na kwa kuwa wamefika hapo, kwanza wamependeza, hawajapendeza? Si hata nyinyi mnaona wanaendana jamani? Washafanana hata hawajakaa pamoja. Mungu awape nini tena? Sasa tunakwenda kufanya zoezi la kukata utepe. Tunakwenda kufanya zoezi la kukata utepe na kisha tutawawekea ule wimbo sasa wa wao kuingilia. Huu ulikuwa wa kwenu. Tunawawekea wa kwao sasa. Sasa mkasi uko hapo na kazi ya bibi harusi ni kutafuta huo mkasi. Alafu utukatie huo utepe pamoja na mume wako. Kwa hiyo DJ tuongezee mziki kidogo. Bibi harusi anatakiwa atafute mkasi. Mkasi huko mahali alipo bibi harusi. Jamani, vigelegele kwa bibi harusi. Vigelegele tena. Vigelegele ya tatu. Kelele nyingine kwa bibi harusi. Namna hiyo. Tuendelee na zoezi la kukata utepe tafadhali. Tuendelee na zoezi la kukata utepe. Best man usiache kutoa maelekezo. Na matron msiache kutoa maelekezo. Namna hiyo jamani, vigelegele kwao wanapokata utepe. DJ naomba uzime mziki, tunakata utepe kwa vigelegele. Jamani, vigelegele tena. Sherehe safi. Namna hiyo. Namna hiyo bibi harusi wetu hana shida. Vipengele tuje navyo sisi, au sio? Bibi harusi amenyoka kabisa na bwana harusi hawana vipengele. Wakati huo kabla maharusi hawajaanza kuingia sasa nitoe maelekezo haya ya kwamba wazazi wa bibi harusi kama wananisikia popote pale, kuna viti vyao hapa hivi na vinywaji. Wakichelewa mimi nitawasaidia. Kwa hiyo nawaomba waje wakae hapa wale wazazi wa bibi harusi. Halafu maelekezo mengine ni kama nilivyosema, tusisogee hapa, kuna kitu tunatengeneza. Sawa jamani? Kuna kitu tunatengeneza. Kwa hiyo tusisogelee sana hapa. Kwa hiyo ule msafara ule uishie kule, tuwapate maharusi sasa hapa.
Na kwa kusema hivyo, naomba atangulie best man na mke wake, alafu bwana harusi wetu wanandoa wapya watakuja nyuma yao. Kwa hiyo sasa step zenu ndo zitatuongoza kama bwana harusi na bibi harusi waingie kwa kufuata step zenu au inakuwaje. Naomba tu mtangulie best man na dear wife, mtangulie. Mbali. Vigelegele tena.
Hebu tuongee.
Namna hiyo, Namna hiyo.
Nataka nio. Je, ni ng'ombe ya
Alafu
baba mkwe amekaza kututoza kutosha,
Namna hiyo. Jamani, vigelegele kwao. Vigelegele tena, tuwashangilie.
na mtoto wa mjomba tutaona,
Namna hiyo.
kanga ya shangazi nayo iwepo kwenye ndoa, babu na bibi
Kabisa, wasikose, wasikose, ndo nataka watu wote wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa.
Tena nini? Washamaliza yao. DJ, naamini unatafuta kitu bora.
Hata na mateso, Bwana wangu uko nami. Nihitaji kitu gani tena ikiwa na wewe Bwana? Rehema na fadhili zako zitanifuata milele. Sina shaka nikiwa na wewe Bwana, wala sitahofu chochote. Mkono wako daima uko kwangu, niogope kitu gani Bwana wangu? Sina hofu nikiwa nawe daima, mimi nitashinda. Maana mkono wako daima uko kwangu, niogope kitu gani Bwana wangu? Sina hofu nikiwa nawe daima, mimi nitashinda. Maana wanizunguka kama milima, jinsi inavyozunguka Sayuni. Siku zote daima unami, niogope nini Bwana wangu? Pepo dhoruba zijapopiga, macho yako hutazama. Kivulini pako nasogezwa, kwa pendo lako imara. Sina shaka nikiwa nawe, nitahitaji kitu gani? Siku zote daima unami, niogope nini Bwana wangu? Pepo dhoruba zijapopiga, macho yako hutazama. Kivulini pako nasogezwa, kwa pendo lako imara. Sina shaka nikiwa nawe, nitahitaji kitu gani? Sina shaka nikiwa na wewe Bwana, wala sitahofu chochote. Mkono wako daima uko kwangu, niogope kitu gani Bwana wangu? Sina hofu nikiwa nawe daima. Sina shaka nikiwa na wewe Bwana, wala sitahofu chochote. Mkono wako daima uko kwangu, niogope kitu gani Bwana wangu? Sina hofu nikiwa nawe daima, mimi nitashinda. Maana wanizunguka kama milima, jinsi inavyozunguka Sayuni. Sina shaka nikiwa na wewe Bwana, wala sitahofu chochote. Mkono wako daima uko kwangu, niogope kitu gani Bwana wangu? Sina hofu nikiwa nawe daima, mimi nitashinda. Maana wanizunguka kama milima, jinsi inavyozunguka Sayuni. Sina shaka.
Lazima mkomboe.
Nihitaji kitu gani tena nikiwa na wewe Bwana? Rehema na fadhili zako zitanifuata milele. Boma langu, kimbilio langu, Shinda maana wanizunguka kama milima. Siku zote daima unamini kivulini pako nasogezwa, kwa pendo lako imara. Sina shaka nikiwa nawe nitahitaji kitu gani? Sina shaka nikiwa na wewe Bwana, wala sitahofu chochote. Mkono wako daima uko kwangu. Sina hofu nikiwa nawe daima mimi nitashinda. Maana wanizunguka kama milima, jinsi inavyozunguka sina shaka. Sina shaka nikiwa na wewe Bwana, wala sitahofu chochote. Mkono wako daima uko kwangu, niogope kitu gani Bwana wangu? Sina hofu nikiwa na wewe daima mimi nitashinda. Maana wanizunguka kama milima, jinsi inavyozunguka Sayuni.
Haleluya. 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 Haleluya.